Michuano ya shule za msingi mkoa wa Dar es Salaam UMITASHUMTA inaendelea kushika kasi huku wachezaji wakionyeshana viwango vya hali ya juu. Mshindi wa kwanza katika riadha mita 200 Brian Amani na mshindi wa pili John Ibrahimu wanasema wanakwenda kuletea medali mkoa wa Dar es Salaam katika michuano ya UMITASHUMTA taifa itakayofanyika mkoani Mtwara.
Siri ya ushindi wangu ni mafanikio, yaani tuseme mazoezi kutoka kwa walimu nimeyafuata vizuri.
Kukutana na wakimbiaji, kikubwa zaidi ni mazoezi. Unapofanya mazoezi kwa bidii na kuwa fiti zaidi, unaweza kuwa mwepesi zaidi na kuweza kumshinda mpinzani wako.
Mratibu wa michuano hiyo Masau Bwire na kocha wa timu ya netiboli mkoa wa Dar es Salaam Betty Anthony wanasema vijana wameonyesha vipaji vya hali ya juu na wanapaswa kuendelezwa kupitia vilabu mbalimbali nchini.
Hapa ndipo mahala pa kupatikana walio sahihi. Kwa hiyo kama TFF walikuwa na malengo ya kuandaa vijana, kupata vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, wenye vipaji ambao wanaweza wakafundishika na wakajengeka, wakawa na uhodari wa kucheza huko baadaye, ni hapa kwenye haya mashindano. Lakini nasikitika kwamba mpaka sasa hakuna mtu ambaye anafuatilia kuja kuangalia vipaji vinavyoonyeshwa na vijana hawa.
Mashabiki wa netiboli wajiandae kupata mambo mazuri, vipaji vipo, watoto wapo, kikubwa ni kuandaliwa.
Michuano ya UMITASHUMTA mkoa wa Dar es Salaam inashirikisha timu kutoka wilaya tano za mkoa huo ambazo ni Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni na Ubungo. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.